Na hii ni sanamu ya Sergei Kirov. Huyu ni mwanasiasa mashuhuri wa zamani. Kwa waliosoma historia wanafahamu zile siasa za Kibolshevik za Urusi ya zamani. Aliuawa mwaka 1934 na mauaji yake yalihusishwa na yule dikteta wa vita vya pili vya dunia, Joseph Stalin, kama utakumbuka. Amezungumzwa sana. Wenyewe Warusi wengi wa maeneo haya wanasema huyu aliuawa na Stalin, lakini historia haionyeshi hivyo na hakuna ushahidi wa moja kwa moja kumaanisha Stalin alihusika na mauaji yake. Lakini wenyewe wanasema baada ya kufa huyu Warusi wengi waliteseka sana baada ya hapo. Stalin aliwatesa Warusi wengi sana. Kwa hiyo kumbukumbu yake ni sanamu hili ambalo liko nje ya uwanja wa St. Petersburg. Lakini hapa Urusi kuna miji kama mitano au sita hivi inaitwa Kirov kwa ajili ya heshima ya Sergei Kirov. Alipewa heshima ya miji kupewa majina yake na heshima kubwa kabisa iliyoko hapa, na hii itabakia kumbukumbu dunia nzima itakuwa inaona, hasa katika kipindi cha Kombe la Dunia kuna sanamu lake kubwa nje ya uwanja likimaanisha kwamba huyu mtu ni mmoja kati ya watu wanaoheshimika sana Urusi. Masanamu kama haya ya mashujaa wa Urusi wako wengi. Huko mitaani kuna masanamu ya mashujaa, maaskari wapigana vita ya dunia, sehemu ambayo Ujerumani aliangamizwa kwenye vita ya pili ya dunia mwaka 1945, lakini pia masanamu makubwa ya watu kama wakina Lenin na watu wengine ambao tutakuwa tukipita mara moja moja na kuonesha mambo hayo ya kihistoria katika mji wa St. Petersburg kabla hatujaenda kwenye miji mingine kama Kaliningrad, bila kusahau Moscow.